Sikia vigelegele vya watu wa Mungu jamani, wapi vigelegele?
Oh, bila wewe ni nani angenishika mkono?
Twende.
Baba, bila wewe ni nani angenisaidia mkono?
Twende.
Baba, bila wewe ni nani angenisaidia? Ingekuwa ni kupiga kura, sidhani kama ningefanikiwa.
Inapendeza sana jamani.
Ingekuwa ni kupiga kura, sidhani kama mimi
Watoto ni baraka kwa Mwenyezi Mungu.
Sikuzaliwa kama wao.
Jioni, lakini kwa sababu ya muda, kwa heshima na taadhima, acha nimkaribishe mama mchungaji alafu aweze kuendelea. Karibu. Wapi makofi, shangwe na vigelegele vya Bwana?
Wamama oye! Tutarudi huko? Wangapi watarudi huko? Vikelekele! Hii kitu ni tamu, si ndio? Hii kitu ni kizuri. Tuamini na tuombe kwa ajili ya Alfa tena ni Omega. Tuna sababu ya kukurudishia shukrani tena kwa masaa kama haya, majira kama haya. Ebeneza, hakika hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tukupe nini kwa mambo makubwa ambayo umetenda Bwana juu ya watoto wangu Baba. Siku ya leo tunakuja kurudishia shukrani kwa mambo makubwa ambayo umetenda. Nafasi nyingine Bwana, napoleta mtumishi wako, achilia neema yako na kibali kutoka juu mbinguni. Lolote atakalo Bwana nena mahali hapa, chochote atakapofanya, wacha akafanye kutoka kwako juu mbinguni, na sifa na utukufu zitakurudia, maana wewe ni Ebeneza, hakuna kama wewe. Katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, sote tuseme amen, amen. Karibu.
Amen. Tunaweza kae. Amen. Karibuni sana. Nami pia nashukuru kwa ajili ya kuwa nanyi na kumweka huyo mrembo mbele za Bwana ili sasa akaanze maisha mapya katika dunia hii. Natumai mama ashaomba, ni kuanza sasa. Kama Hana alivyomleta Samueli, na vivyo hivyo ya wahusu wazazi kuwaleta watoto mbele za Bwana madhabahuni ili kuwekwa wakfu. Katika kutenda hivi, wazazi wapaswa kuwa na kusudi la kumlea na kumwongoza mtoto huyo katika njia za haki. Pasipokuwa na kusudi hilo, basi tendo hilo la kumweka mtoto kwa Mungu halina maana. Baada ya kusaliwa kwa mtoto, kama iwezekanavyo, aletwe kanisani ili aombewe na kuwekwa kwa Mungu na mtumishi wa Bwana mbele ya mkutano ambao watakaokuwa mashahidi wa nadhiri ya wazazi. Haya yapaswa wazazi wote wawili wawepo, tena wawe Wakristo au mmoja asipokuwepo ni sharti wa pili awepo na awe ni Mkristo. Kwa kuwa pasipo mmoja wapo mtu atakosekana wa kuweka nadhiri mbele za Mungu. Haleluya. Sasa langu nataka kuwauliza jambo la kuwekwa wakfu, umesikizana ama ni mmoja amesema lazima mtoto awekwe wakfu, ama ni mmoja amepushi mwingine? Mmesikizana. Sasa mnaahidi mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa ya kwamba mtamlea mtoto huyu katika misingi ya Kikristo na kumlea, kumfundisha njia za Mungu na njia za Kikristo. Mnakubaliana?
Ndiyo.
Ndio. Amen. Siupigie Yesu vikelekele. Kwa maana kama sasa wamekubali kumlea mtoto katika, inasema Yesu akaletewa watoto wadogo ili akawaweke wakfu ama akawaombee. Wanafunzi wake wakawa wanapinga, lakini akasema acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu unafanana na watoto. Bwana asifiwe sana. Sasa tuangalie kitabu cha Malaki. Hii inawahusu wazazi wote ambao wako hapa na wale wameleta mtoto. Methali 22:6. Methali 22:6. Katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. So kila mzazi uliye hapa, hakikisha ya kwamba mnalea mtoto katika njia ya Bwana, katika misingi mizuri ambayo hataacha hiyo njia ya Bwana hata atakapokuwa mzee. Bwana asifiwe sana.
Hili jambo tunalolifanya ni jambo ambalo liko katika maandiko. Tunamuona mtumishi wa Mungu Ana pamoja anapeleka mtoto wake ambaye ni Samueli, ambaye aliyekuwa amesema ameweka nadhiri kwa Bwana, akimpa atamrudishia Bwana. Yeye pia tunamuona akimpeleka mtoto wake kwenda kuwekwa wakfu. Andiko inasema ya kwamba alipepa unga, alipepa efa, alipepa ng'ombe, alipepa vitu fulani kwa ajili ya mtoto. Tukija kwa Yesu pia, ambaye Yesu ndiye njia, tunamuona pia Mariam pamoja na Yusufu wakampeleka Yesu hekaluni kwa mtumishi wa Mungu, na pia walienda pamoja na unga, pamoja na efa, vile vile kama vile mamake Samueli alivyofanya ndivyo pia Yesu alivyofanya, maana hiyo ndiyo ilikuwa desturi ya Kiyahudi, na sisi pia tunaendeleza hilo kwa ajili ya kuweka watoto wakfu. Kuweka wakfu inamaanisha sasa huyo mtoto atakuwa anaishi na kukaa katika mikononi mwa Yesu Kristo. Amen. Amen. So kama hapo wazazi wamekubali, hatuna pingamizi. Na anasema anasikia njaa. Ashapika miayo, amekuripoti kwamba umemwacha na njaa. Ukitoka hapo utashiba. Amen. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, namleta mtoto Stacy Choi mikononi mwa Bwana na muweka wakfu leo. Bwana Yesu, kwa damu yako iliyomwagika kwa nguvu za Roho Mtakatifu, mtoto huyu naomba Bwana ukamlinde na macho ya wanadamu na mishale ya wanadamu na vita vya roho za miungu ya muji na maagano na mizimu na mapepo na majina pia ya kiukoo, ukamwepushe naye mtoto huyu. Kamlinde Baba mtoto huyu atapokuwa akikua katika kimo chake kizuri, na hata mtoto huyu akashangaze wazazi, akashangaze majirani, akashangaze walimu shuleni, kawe kuhani na akawe mtumishi katika madhabahu yako na kukuhudumia na kufanya kazi yako katika madhabahu. Bwana mfalme wa amani, ninaomba Baba mtoto huyu ninapomleta mbele zako ukamlinde hata chakula atakapokuwa mzee, ili naye awe na watoto awalete mbele ya hekalu. Mfalme, tunakupenda, tunakutukuza kwa maana kile unachoenda kutenda ni jambo la ajabu. Mtoto Stacy nimekuweka wakfu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen. Amen. Sasa maana mama ndiye alibeba, sasa amepea kanisa ambaye ni mama kanisa. Sasa mchungaji akiombea anamaliza, huwa anamkabidhi baba. Baba ndiye atahakikisha huyu mtoto anasoma, huyu mtoto anakula vizuri, akalali njaa, kanavaa vizuri. Amen. Na tena kamebeba jina la mama. Asante. Hapa sasa ndio tunajua wazee huwa wanabeba ama hawabebi. Amen. Sasa simama hapo kwanza. Alafu sasa huwa tunampatiza na anointing. Tunampatiza na anointing maana ni mtoto mchanga. Hiyo anointing inamsaidia kwa macho mbaya ya wanadamu, inamsaidia kwa ukanga na kwa miungu, maana sisi sasa hatufalishi watoto irizi, irizi yetu ni Yesu. Lakini sasa huwa nampatiza kwa mafuta ambayo ni kwa damu ya Yesu. Na mtoto huyu akikonjeka ama akiwa na shida, usipeleke kwa mkanga wala kwa mambo mengine, mrekeshe hapa, mrekeshe tu Jerusalem kwa madhabahu na atakuwa sawa. Kwa miaka hii yote tumeombea watoto wote, tumeombea na Mungu amewasaidia, wamekuwa vizuri na wanaendelea vizuri. So nawaomba msije mkatatizika na jambo lolote. Amekuwa mgonjwa, amekuwa na nini, mkampeleka mkasema hii ni kienyeji, tupeleke kienyeji. Hapana, Mungu yuko na anatenda. Mrekeshe hapa na mtaona kile ambacho Mungu atafanya. Amen. Amen. Damu yako ninapopatiza mtoto huyu akapokee moto na nguvu za Roho Mtakatifu, akalindwe na macho mbaya, akalindwe na wakanga na mapepo na laana. Hatutaficha watoto wetu ni kwa ajili ya waganga na watu wa macho mbaya. Atakayemwangalia macho mbaya, macho ya ndege, macho ya lengelenge, tunamrekeshea mwenyewe imupike na radi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa maana damu yako hii Haitafutika kwa mtoto huyu hadi atakapokuwa mzee na atakapoishi katika ulimwenguni humu na katika dunia hii. Mfungulie milango mtoto huyu akawe na baraka hata za kupanda ndege kwenda mataifa mbali mbali, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu yako hii na kwa moto wako huu, mtoto huyu amepata ubatizo wa moto na wa nguvu za Roho Mtakatifu na ulinzi wa kibali chako na neema yako. Kuanzia sasa Bwana, kaa naye, ukamlinde, ukamtetee na ukamwongoze, ukafanikishe maisha ya wazazi wao, ili mtoto huyu ale, avae na asome vizuri. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. In the name of the Father, and the Son and the Holy Spirit. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea wazazi hawa, nguvu zako na moto wako ukaende pamoja nao wanaposomesha mtoto huyu. Bwana, ninaomba pasiwe na lolote litakalozuia mtoto huyu kushiba na kutokuishi vizuri, maana matiti atakayonyonya, maziwa yatakayotoka kwa mzazi yakawe ya baraka na yakawe ya faida. Bariki jamii hii, bariki kizazi hiki, bariki familia hii inayoanza, ikaanze na wewe na moto wako na nguvu zako za Roho Mtakatifu. Na bariki maisha yao, na bariki hata mikono yao Bwana, katika utafutaji wao, wasikose chochote, wanapotoka wakafaulu, wanapoingia wakafaulu. Mikono hii ikawe na fedha nyingi katika maishani mwao kwa ajili ya kulea na kumsomesha mtoto huyu. Umewapa vifunguo leo vya kufungua milango yote iliyokuwa imefungwa. Asante Masihi, asante Bwana wa baraka, kwa maana utatenda. In the name of the Father, and the Son and the Holy Spirit, I bless you. Nikisema amen. Kwa jina la Yesu Kristo, Baba wa milele, kwa sababu ya sacrifice hii ikafanyike manukato katika madhabahu yako na katika nyumba yako na huko juu mbinguni, kwa ajili ya utetezi wa mtoto huyu. Pasiwe na yule atakayepeleka kuku, ng'ombe, chochote kwa mganga ili kupigana na mtoto huyu. Amekuja kusimikwa kwa madhabahu na kuinuliwa madhabahu na kuanza msingi mpya wa kufaulu katika maisha yake. Asante Bwana, kwa maana ninajua kwa madhabahu yako kutatoka uzima, kutatoka baraka. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, we bless you in Jesus' name. Amen. Tetee na waongoze tena, mlete mwingine. Amen. Mungu aongoze tena, mlete mwingine kabla miaka miwili mitatu ijaisha, tena tuombee mwingine. Ama mnasemaje kanisa? Amen. Asante. So nataka tu wa
Bwana Yesu asifiwe tena. Na mimi huwa na yani saa hii naona tu kama ndoto, sijakuwa sawa. Nisemi inakaa tu kama ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu amenipigania katika madhabahu haya. Leo ninanena ushuhuda kuwa Mungu ametenda na ametenda kweli. Nataka nikupe moyo unayeshiriki mahali hapa, jua kuna Mungu. Ukikumbuka kuna wakati ulikuwa unaambiwa kama unaona hafanyi kanyaga kubwa kubwa. Hapo nilikuwa na Josephine mahali pale, nikamwambia Josephine, sasa na kanyaga kubwa kubwa ninaenda wapi? Na kweli sikuwa na mahali pa kwenda, hapa hapa. Na nimesema nirudi hapa hapa nitoe shukurani. Mungu ametenda, nimemwona ametenda. Kama kuna Mungu ni kutenda, kwangu ametenda. Nakumbuka ile siku, acha tu niishuhudie ushuhuda initoke.
Yes.
Nikiwa siku zangu zilikuwa zimekaribia, niliandikiwa tarehe mara nyingi yani. Niliandikiwa ya kwanza ilikuwa tarehe 9 niende ndio nifanyiwe the following day. Nikabadilishiwa tena nikaandikiwa tarehe 27. Tena nikabadilishiwa nikaandikiwa tarehe 22. Hizo zote hazikufika. Sijui huko kulikuwa na nini.
Amen.
Hapo ndio nilijua Mungu ananitetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipompigia daktari nikasema umeniambia umenibadilishia ni tarehe 22.
Lakini imefika tarehe 15, sioni kama naweza fika huko kwa sababu naona nimelemewa sana.
Amen.
Akaniambia basi kimbia hospitali. Nilipoenda nakumbuka ilikuwa tarehe 17. Nilipoenda nikazuiliwa, nikaambiwa wewe baki.
Yes.
So tulipokaa hapo, ilipofika usiku, huwa nurse, nadhani wamama mnajua nurse huwa wanapima heartbeat ya mtoto. Mimi ilipofika saa 6 usiku tukaamshwa hapo, na nililala tu, hata sidhani kama nusu saa ilifika. Na tayari walikuwa wamepima, nikawa niko sawa, lakini hizo dakika nikaonekana, aliporudi tena kunipima anasema heartbeat ya mtoto haiko kabisa. Lakini hakuniambia hapo. Alipotuamsha akasema, yani akaanza na mimi kunipima. Kupima, akaniambia twende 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 haraka. Anaambia nasi mwenzake tayarisha huyu mtu aende kwa operation mara hii hii. Sijui. Yule nasi mwenzake akasema hapana, acha nimweke kwa oxygen ya mtoto. So mimi sielewi, sijui. Nikawe sasa huyo nasi baadaye ananiuliza, unajua uko hapa kwa nini? Ambia sijui. Anaambia unajua mtoto hapumui, sema hapumui. Nikasema Mungu, kwani nimekuja hapa tena nisirudi na ushuhuda? Nataka unifanyie ushuhuda Mungu. Hapo hapo tukakaa kaa, wakarudi wakapima, wakasema, wakaona ni kama inakuja sasa, inakuja polepole. Wakapima kama mara 4 hivi, wakasema niko sawa. Wakasema wacha nikasubirie kesho. Nikaenda nikakaa huko kesho. Kesho yake sasa watu wakawa wanakuja wa emergency, so sikufanyiwa. Ilipofika kama saa 11 sasa ndio nikapelekwa kwa hiyo operation. Kufika kwa operation room wakaanza kupima tena hiyo mtoto. Na saa hiyo alikuwa sawa, hata namsikia akipima. Wakipima hiyo mara hiyo hiyo wamemtayarisha kabisa, wanataka kufanya operation. Wakasema acha tupime nini kama mtoto anapumua. Ndio hapumui kabisa. Sasa nikaambia sasa Mungu, kwani? Yaani nilisema tu nataka nikuone. Wakakaa kaa, sasa wameanza kushtuka madaktari. Baadaye nikamwambia hapana, hebu pima tena. Kupima akapata sasa inafanya. Akasema sasa mtoto yuko sawa kabisa. Nikamwambia Mungu nataka ushuhuda hapa. Wakafanya hiyo operation sasa wasi wanaendelea wamefanya. Kufika mwisho, yani katikati bado watoe mtoto. Yule mwenye anafanya naye sijui amekorogeka wapi. Mpaka anasema sioni, sijui nikate wapi tena. Mwenzake anamwambia usikate matumbo, kumbuka usikate matumbo. Nikuambia yangu ni ndoto, yangu si kama nini, si kama wengine. Sasa wakakuwa mwenzake akamwambia acha nipigie daktari mwingine nimuulize kama yuko hapo. Akampigia. Akamwambia huku ni kama tumekwama. Sasa daktari akasema niko hapa, acha ninakuja. Kufika hapo naambia bado kama dakika ngapi? Akasema bado kama dakika 10. Acha ning'ang'ane nifanye. Sasa dakika 10 hiyo ufanye mpaka ushone mtu. Ilikuwa ni Mungu jamani. Akang'ang'ana akasema nasi ulikuwa sawa. Anasema sasa mimi nashindwa ni wapi? Sasa hapo mimi ndio na encourage. Yaani mimi ndio nawapa moyo de madaktari sasa. Hebu msipanic. Hebu tujue tu kuwa Mungu atatenda. Na mimi ndio nafanyiwa. Yaani sijui Mungu alinipa ujasiri gani. Anasema wewe tulia tu, usishtuke. Ambia hata mimi sijatushtuka. Mimi ninachojua nitatoka na ushuhuda mahali hapa. Na kweli nilitoka na ushuhuda. Hizo dakika 10 Mungu alitenda, ikaenda through. Hata nikimaliziwa, yani nasikia uchungu wa kila kitu, lakini ni furaha yangu. Hata babake alikuwa amesema mtoto ni Stacy, nikasema ni anaongezwa na Joy. Ilikuwa ni furaha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu wapendwa, nimerudi na shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko mahali hapa na kutia moyo kwa Mungu anaweza. Madhabahu haya si madhabahu mabaya ama madhabahu ya mchezo. Mimi naamini kuwa Mungu ametenda kwa madhabahu haya, hata wewe atakutendea hilo lako ambalo ni gumu.
Oh yes. Amen. Hallelujah. Karibu mzee.
Amen. Bwana, lakini kwa saizi naitwa Baba Keskesi.
Hiyo ni moto hiyo.
Shukuru Mungu kwa sababu kwa wale ambao pengine wanataka kuingia kwa ndoa, si kitu rahisi na si mambo tu na mapenzi venye mnachukulia. Si ile tu kuwa unaona mtu ni mzuri na unasema tu namchukua kutoka hapo. Si hivyo. Kwenye hayo mapenzi unayosema lazima kuwe na Mungu. Na mimi nashukuru kwa Sababu tumepitia mengi kusema ule kweli. Hataweza kusema, lakini huwa nasema kwamba most of the time, sana sana wale huwa wanakuanga na pressure ya watoto ni wanawake, sisi si wanaume. Na nashukuru Mungu kwa sababu katika hiyo hali nilikuwa nikimwambia kwamba Mungu atatenda.
Yes.
Na hata ile wakati akisema ati sasa najisikia niko hivi na hivi, lakini sioni kama ni kweli, nilimwambia hiyo ndio na lazima tutapata mtoto.
Yes.
Na nashukuru Mungu kwa sababu yametendeka hayo. So sina mengi, pengine nikianza kusema hapa nitachukua muda mrefu, lakini nitasema kwamba nashukuru Mungu kwa yale maombi ambayo tulikuwa tunaomba tukiamka saa 9 kila wakati kwa sababu ya hili jambo. Naona Mungu ametenda na nashukuru sana Mungu. Pia nashukuru madhabahu haya.
Amen.
Tulikuwa tukija hapa tukimuomba Mungu, na ajenda ya kwanza tulikuwa tunaomba ilikuwa ni lazima tupate mtoto.
Amen.
Na naona Mungu ametenda.
Yes.
So nashukuru sana hata kanisa, nashukuru sana Baba Emmanuel na mke wako, imekuwa nguzo sana.
Amen. Amen.
Hata alipokuwa hospitali kila dakika nilikuwa nampigia simu nikimwambia progress iko hivi, iko hivi, iko hivi mpaka mwisho.
Yes. Amen.
So nashukuru sana Mungu na pia nawapenda kanisa.
Amen.
Namuomba Mungu anisaidie nirudi tena Mombasa ili niwe na opportunity ya kuja hapa kila siku.
Yes. Amen.
Kuna kitu hapa ambacho kipo ambacho najua nyinyi hamkioni, lakini kwa macho ya kiroho hii madhabahu ni kubwa sana.
Yes. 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 Amen.
Na mtu akiamini kuna maneno yatatendeka ambayo si ya kawaida.
Yes.
So namshukuru sana Mungu, Mungu azidi kuwa pamoja na nyinyi.
I love.
Hapo kwa hiyo love lazima kuwe na nani? Na Mungu. Ukimpenda Mungu, utampenda mwenye utakuwa uko naye na mtazidi kudumu kwa ndoa. Mungu awabariki sana, Mungu amani awe pamoja na nyinyi na tutazidi kuwa hapa. Mungu akitupatia uhai.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Hallelujah.
Na kidogo ningependa kumwambia mke wangu nakupenda.
Yes. Aha. Mwangalie vizuri. Haya, mwambie tena.
Penda mke wangu Mama Stacey.
Hii inaleta aibu, shika hii.
Nakupenda mke wangu Mama Stacey na nitazidi kukupenda.
Naona mwambie.
I love you too.
Nimewaambia mtoto mwingine yuaja. Vigelegele. Amen. Amen. Sasa nimesikia wa Mike.
Haleluya! Nawapenda kwa jina la Yesu. Bwana.